Luc Eymael baada ya kutoa maneno ya kibaguzi kwa mashabiki wa klabu hiyo. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick amesema amechukua hatua ya kumfukuza kazi kocha huyo baada ya kutoridhishwa na tabia zake za kibaguzi.
Kikubwa tulichokifanya ni kwa sababu ya maneno au matamshi ambayo ameyafanya kocha wetu ambayo amesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambao ni maneno ambayo ya kibaguzi, ambao akiwa accuse mashabiki wetu, wanachama, viongozi, shirikisho na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tumetafakari kwa kina maneno, hatujapendezwa nayo kwa sababu ubaguzi ni sehemu ambayo Tanzania sio mahala pake. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeona ni busara kwamba kwa tabia hii aliyoonyesha sana sana ya kibaguzi hatujapendezwa nayo. Kwa hiyo umeona kwamba tusitishe mkataba wake, kwa hatuwezi kuwa mtu ambaye ni mbaguzi katika klabu yetu. Tumejiridhisha pasipo shaka 100% kwamba ni sauti yake na yeye mwenyewe amekiri ni sauti yake, na ndio maana tumechukua uamuzi huo. Kwanza ni kusitisha mkataba wake. Hatua ya pili tutavunja vibali vyake, nikiwa na maana kwamba tutasitisha vibali vyake. Hatua ya tatu tutamripoti FIFA, kwa sababu ukiangalia kanuni za FIFA haziruhusu matendo ya kibaguzi kwenye mpira. Kwa hiyo tutaripoti FIFA, then FIFA watatupa mwongozo juu ya kauli yake, lakini sisi kitu ambacho tuna mamlaka nacho ni kusitisha ajira yake na kuachana naye.
Kama uongozi tayari mmeshampa barua mwalimu Luke ya kusitisha mkataba wake, na vipi sasa kuhusiana na mchakato wa mwalimu mpya kuelekea katika wiki ya mwananchi?
Mwalimu yuko njiani, atakapofika Dar es Salaam atakutana na barua yake hapa ofisini, kila kitu kimekamilika. Na kuhusu kutafuta mbadala tutafanya hivyo mapema iwezekanavyo, kwa sababu tunataka kwanza tutoe mapumziko yasiyopungua wiki 2 kwa wachezaji, then baada ya hapo tutakuwa tushapata kocha msaidizi, then tutampata kocha mkuu. Kwa hiyo ndani ya wiki 2-3 tutakuwa tusha sort out kila kitu kuhusu technical bench. Ndio maana nikawaambia wana Yanga kwa wao wavumilivu, kuna maamuzi ambayo sio kwamba tunafanya leo, lakini kuna vitu ambavyo tukashajiandaa navyo kabla hata msimu haujafika mwisho. Kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwetu.
Umesikika pia ukisema kwamba mpo katika mchakato wa kumtafuta kocha msaidizi. Vipi kuhusiana na mwalimu Charles Boniface Mkwasa?
Mkwasa yeye mwenyewe ameomba apumzike, kwaona sisi tumeheshimu maamuzi yake, ndio maana tutatafuta kocha msaidizi.
Na maneno yako ni yapi sasa kuelekea kwa wanayanga?
Kikubwa ambacho ningependa ni kuwaomba radhi wanachama, mashabiki, wapenzi wa mpira na wadau mbalimbali, waandishi wa habari, viongozi, shirikisho la mpira, kwa kauli za kocha wetu. Ni kitu ambacho kimetukwaza sana na hatukitegemea kutoka kwake na kimetukera. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumeona tuchukue hatua hiyo, lakini kikubwa sana tuwaombe radhi kwa kauli hiyo ya kukera. Hatujapenda sana masuala ya kibaguzi, Tanzania si mahala pake. Kwa hiyo niombe tu radhi watusamee, na ni kitu ambacho wajue kwamba sio sisi tumemtuma, amekifanya yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, na ndio maana tumechukua hatua kama hizo.
Naam, huyo ni kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick akithibitisha kile ambacho kimeelezwa kutimuliwa kazi kwa kocha wao Luc Eymael.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na kauli ambazo zimeonyesha moja kwa moja dhahiri za kibaguzi kwa wanachama baada ya sauti iliyokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Ile sauti mimi nilibahatika kuisikia, lakini nilipoisikia mwanzoni nilishindwa kuiamini.
Mm.
Ni watu wametengeneza.
Nikajua mjini hapa sauti tupu, kwa sababu zishatolewa sauti kama hizo, watu wameshindwa kutoa maamuzi. Wanasema hatuwezi kutolea maamuzi sauti tu za kusikia kwenye social media. Nikasema sasa hii inakuwaje?
Mm.
Lakini kiukweli si kauli nzuri na si kauli ya kiwana michezo, ni kauli ya kibaguzi na ya udhalilishaji.
Mm.
Haivumiliki kwa namna yoyote ile.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nafikiri alichokipata kinastahili. Kiemba.
Kwa adhabu iliyotoka kutokana na uzito wa tatizo naona sio kubwa sana, ni saizi yake, lakini tuna haja pia ya kujua kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kusikiliza upande huo uliotuma hiyo clip, kwa sababu hiyo ni sauti ya kutuma. Sasa hatujapata nafasi ya kujua mwalimu, kwa sababu pale kwenye clip ile imeongelewa pia mambo ya uongozi. Yaani mbali tu na ubaguzi imezungumziwa kwamba uongozi pia hakuna.
Imezungumza mambo ya uongo
Kwa hiyo inawezekana sasa uongozi ukatumia hiyo sauti kufikia yale mambo ambayo ya msingi ambayo mwalimu inawezekana
ya msingi aliyoyaongea.
Ameyazungumza.
alikuwa anazungumza.
Mm.
Kwa hivyo sasa sioni kama mwalimu ana matatizo yake, lakini nahisi ndani ya Yanga pia kuna matatizo mengi makubwa, sababu tukianzia kuanzia swala la Morrison mpaka sasa hivi unaona kabisa ndani ya uongozi kuna shida.
Mm.
Na watu kwa ajili ya kuendelea kufikia zile shida wameibuka na hili, kwa sababu sitegemei kwa mchezo wa jana ulivyochezwa na mwalimu alivyokuwa na furaha anaweza kuja na kitu hicho. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho cha muda mrefu watu walikuwa nacho, lakini walikuwa wanatafuta namna gani wanaweza wakakumaliza. Kama ni wewe Alex, yani mtu ana silaha yako anayo muda mrefu, anatafuta namna kwamba Kwa hiyo sasa imepatikana nafasi, imepelekwa hiyo kwenye mitandao, lakini ukiangalia haina uhalisia kwamba ni jambo ambalo limefanyika jana au juzi.
Anatafuta njia gani ya kukutoa jana.
No. Mimi kwa hiyo sauti ambayo nimeisikia ikanikumbusha pia tukio lake la mchezo wa Azam dhidi ya Yanga. Tukio ambalo nakumbuka Federation walitoa onyo kubwa kwake Luc Eymael, namna ambavyo ilionekana kabisa kuna vitendo vya ubaguzi alivifanya kwa mwamuzi wa mchezo huo wa Azam dhidi ya Yanga. Na watu wengi hapa tukaruka hapo, bwana huyu.
Na kuna watu walitetea
Kuna watu wengine walitetea.
yale mambo yetu ya unazi yale.
Bwana huyu hapana, hamna nini na nini.
Kwa sababu ya unazi watu walitetea tu, lakini inaonekana ni tendo ambalo linaonekana la kibaguzi toka kipindi kile.
La kibaguzi, na akapewa onyo. Sasa kurejea kwa tukio kama hili linaunganisha dots za lile tukio la mwanzo kwamba kumbe huyu mtu inawezekana tabia yake.
Hulka haina dawa.
Lakini pia kwa mtu mdadisi atamfuatilia huyu alikotoka, mazingira yake pia yalikuwaje, na mazingira yaliyotoka yalikuwa na utata utata katika namna tofauti tofauti. Inawezekana huko akutoka katika ubaguzi ama alifanya ubaguzi, lakini staili yake ya kuondoka katika sehemu alikuwa anafanyia kazi nayo ilikuwa na maswali mengi sana. Lakini kama alivyosema Kiemba ni kwamba ukisikiliza vizuri hiyo clip pia inatupeleka kwa upande mwingine wa uongozi, kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anazungumza, pamoja na kwamba amekosea, na kweli tunasema amekosea, lakini kuna
Yeah.
Au lugha
mambo ya msingi ambayo inawezekana yakaweka mezani na kuanza kujadiliwa.
yani kwa kifupi ni kwamba hii kauli ya kibaguzi isifunike yale matatizo mengine au kasoro nyingine zinazoendelea kuutafuna uongozi wa Yanga. Isionekane hii ndio kama vile umetafuta mchawi umeshusha zigo afu mkajifanya yule ndo alikuwa kila kitu hapo tulipofika Yanga ndo kwa sababu ya haya na ndio yule. Bado wajitathmini alichozungumza kina ukweli au hakina ukweli. Inawezekana lugha aliyotumia imekuwa kali na haina star.
Yeah.
Hivi Kiemba, nikuulize wewe, kwako una kisembusi? Una kingamuzi kwako?
Ya, vipi sio kimoja.
Vipo vya kutosha.
Na usipokuwa nacho wewe hali yako inakuwaje?
Au
Kutokana na vitu ambavyo napata kuviangalia inasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kwa hivyo nadhani ni kitu cha muhimu mtu kama kuna kitu unapenda unakuwa nacho.
Na katika hilo unadhani walimu wanapaswa kuwa na vingamuzi?
Mwalimu kama binadamu naye mbali na mpira ana vitu vingine ambavyo anafuatilia kama series na nini, lazima anaweza akanini. Kwa hiyo kwa kuona kama mwalimu analalamikia kitu kidogo kama hicho, kwa hivyo najenga picha vipi yale mambo makubwa ambayo ni mkakati wake wa kuendea msimu unaokuja yanawezaje kutekelezeka.
Kuna mjumbe mmoja anasema bwana, hivi Luko alishawahi kuchukua ile tuzo ya mwezi?
anacho kile kingamuzi.
Kingamuzi kile anacho kile.
Kile sana Azam si wanatoa vile kile. Ashakuwa kocha bora. Hajawahi hivi alikuwa hajawahi kuwa kocha bora. Asa yeye amesema cha DStv bwana, hajasema hiki cha Azam.
Mshawahi bwana. Asese anapata mshahara mkubwa siaweke nani?
Okay, lakini kwa haya yaliyojitokeza kwa coach Luc Eymael pamoja na baadhi ya wachezaji, wakati mwingine inawezekana inatakiwa tuwe na funzo la walau kustudy background, kujua historia ya yule kocha wa kigeni, hata mchezaji wa kigeni alikotoka ilikuwaje.
Inawezekana kwa sababu wengi wetu tunaangalia kwanza CV yake na kitu ambacho ni muhimu. Mafanikio yake alikotoka, alifanya vipi kazi. Lakini huwa hatuangalii upande mwingine, tunauchukulia ni kama kawaida kwamba tabia yake ikoje na mazingira ambayo tunamleta yataendana na tabia yake. Ni eneo ambalo wakati mwingine tunaweza tusione lina tija, lakini impact ndio tunaiona sasa hivi. Na ndio maana nilisema hapo awali, ukimdadisi alikotoka kwa mwalimu, unaweza kaona ana changamoto nyingi sana kwa staili yake ya kuondoka katika sehemu ambazo amezifanyia kazi. Si umeelewa? Yani amekuwa mwalimu ambaye lugha yake imekuwa ni changamoto kubwa. So hapo tu ambalo ulipozungumzia. Na nakumbusha tena, kama unakumbuka mechi ya Azam na Yanga, baada ya ile mechi maneno yake pia na nukuu, mwamuzi huyu kwa namna alivyopendelea Kama ingelikuwa Kongo, kwa sababu kafundisha AS Vita.
Kama ingekuwa Kongo.
Kama ingelikuwa Kongo, watu wasingetoka hapa.
No.
Kama ingelikuwa Kongo, watu wasingetoka hapa.
Kwa hiyo na maana kuna matukio ya Kongo mwamuzi akipendelea watu hawatoki.
Sasa unaangalia zile kauli, of course unaweza usimjaji kwa hizo kauli, lakini unaweza ukapata tabia ya mtu kwamba huyu mtu ni wa aina gani.